5. Tena mtuambie kwamba tugeuke tena tupee Mkale kwa miaka 10. Hapana. Biashara kama hiyo hatuwezi. Mheshimiwa Ruto, huwezi tembea hapa Kisii. Osoro kaa, hiyo hiyo ni ndogo bwana. Osoro kaa.
Hoya guys, welcome back to our YouTube channel. Things are boiling nicely hapa nchini Kenya. Now guys, without wasting time, point number one, William Ruto speech rejected. And Kenyans continues singing one term president in front of the President of the Republic of Kenya in Embu County. Hiyo ndio point number one. Point number two, who killed Albert Kajwang? Tunaarifiwa yule polisi ambaye aliweza kumalizia Albert Kajwang. Yesterday I posted to you during night hours, nikakwambia kwamba huyu Kajwang wanapolisi walianza kumfight inside the cell, but now we are going to be revealed. Unaona watu wangu kwa hii video. So number three, tunaenda kuangalia Gen Zs are now targeting to impeach. They are now targeting to take William Ruto home. Na nilikwambia guys, new Gen Zs wamerejea. Achana na wale Gen Zs ambao wali occupy the parliament, but now these are the different ones ambao pia wanataka kuunite tena Gen Zs wote pamoja ili wa make sure wanapeleka huyu jamaa nyumbani. Unaona guys, nilikuambia kwamba in 2027 huu uchaguzi itakuwa ya Gen Zs na Gen Zs watakuwa wanafanya nini? Wana make sure kuchunguza hizi votes zitakuwa zinatokea wapi, tallying center. Kwa kila tallying center Gen Zs watakuwa macho na hakuna mtu atakuwa analala. Unaona watu wangu. So number 4 tutakuwa tunaangalia Simba Arati speech. Kuna hii speech ya Simba Arati ambayo pia bado inaendelea kupiga Rais William Samoei Arap Ruto. And guys, and don't forget hii speech ya Simba Arati you are going to listen for it, and I don't want you to swipe this video. First of all guys, ensure ume like video ili kuonyesha kwamba una support hii channel, na nasema thanks so extensive kwa hiyo like yako. Acha Mungu aweze kukutetea na kutetee na kusaidia kwa kila jambo ambalo unalifanya kwa minajili ya kufanikiwa. Kwa hivyo guys, without wasting time, tunaanza na speech na point number 1, Ruto speech. Unaona guys, yesterday in Embu, William Ruto's point man, a member of parliament, alikuwa pale in Embu, and he was trying to lecture Kenyans, and that's why unaona walianza kusing one term president, kumaanisha even hii tour ambayo William Ruto anapanga kuelekea upande wa Ukambani pia atakuwa rejected. Angalia hii.
I think that is going to be playing the song. Tafadhali mafans, tudumishe amani. Asante sana, asante sana. We are saying it has been a good day. Congratulations. Asante sana. Tafadhali mafans, tudumishe amani. Asante.
Unaona watu wangu. So number 2, nilikwambia kwamba number 2 tutaangalia who killed Albert Kajwang. Huyu jamaa ni influencer. And huyu jamaa baada ya kuweza kuwa abducted, then aliwekwa in a police custody. So pale ndani huyu jamaa, it is like tunaarifiwa kwamba alikuwa anajaribu kufight na wana polisi. Police officers decided to fight him because we don't know walikuwa wanataka kumfanyia nini, and this guy decided to fight police officers, and that's why tunaambiwa kwamba aligonga ukuta kisha akawa na injuries and baadaye aliaga dunia. But now very early in the morning today tukaarifiwa story about Albert Kajwang. Sikiza.
We are almost marking 1 year since the Gen Z upheaval that led to the deaths and disappearances of so many Kenyans, some of whom are yet to be found. And by now, we should have learned something. We should have learned a lesson or two. Even our security agencies should have learned something. Yet we are seeing a return, or a repeat, or a continuation of the same. What are your sentiments about this?
Thank you. I also want to send condolences to this family and to the people of Homa Bay, wherever he came from.
And to Kenyans. This is one Kenyan gone under very mysterious circumstances. But Fred, I also have condolences to send to the people of West Pokot following the collapse of a gold mine that killed several people during this weekend. On just some of the families has lost loved ones there. We have a situation in our hands which is very telling of governments. And I think we've said it here before, there's becoming this we're getting to a situation of intolerance to opposition, intolerance to criticism. And that is not very good for the country, that somebody who is exercising their mind and criticizes somebody should end in this kind of way. We do not need this at all in this country. Unfortunately, it's one of those things that we say in Kenya. We move on. It's done, we move on. And once we adopt that attitude of saying, we move on, by the time you realize, you will actually have created a nation, insecure nation, and a nation where people, this young man, when you had the recording, he was very afraid of the police station. But we're creating a nation where people will be afraid to go to a police station, and that's not very good for the country. The police station should be a safety net, a place where you can actually run to. If you're being, for example, if you're being chased by anything or anyone, or you run to for safety in a police station. And that should be the reason why people go to police station. Police station is a custody for people, and not to disappear or die. And I think that issue we normally talk about, the trust deficit, is coming over again. If you cannot trust the police station, where else can you trust?
Yes.
You know, and so I feel like we're saying to the police, if this is a time when the police must issue a statement, it should be now. A proper statement, saying the truth that we are going to investigate, or there's an inquest or inquiry into how somebody could do that. I heard that the body was taken out about 2 a.m. or something like that. So who was monitoring that the person had killed themselves? So, you begin to think through a country and say, this is Kenya, by the way. Kenya is held to be one of the countries where there's freedom. Even neighbors want to speak about it, as Kenya is a place where there's freedom. Let's not ruin that. Let's not destroy that. I do wish that the police will come out properly with more better statement than they have already started the preliminary statement, that a lot of these young people should trust the police, should trust the police station. Now, you see, now from here on, somebody has been brought from Homa Bay all the way and died in the hands of the police. So yeah, I agree that we have a big, big problem, but a lot of young people are now fearing for their lives.
And I've just received another press statement from the National Police Service.
Unaona watu wangu. So number 3 guys, are Gen Zs. Now guys, acha nikuambia kwamba in Western region saizi William Ruto ametokwa. Na ukiangalia Bungoma County, Bungoma County hiyo imekuwa ngome ya William Ruto. Ukiangalia, ukidifferentiate between Bungoma County and Busia County, you come to realize that in 2022 election, William Ruto alipata kura mingi zaidi upande wa Bungoma County, because Busia County ilikuwa ngome ya Raila Amolo Odinga ama Western Region, but in Bungoma huyu jamaa alifaulu kura mingi zaidi because of Wetangula and Mudavadi. But this time round, even Gen Zs from Bungoma County, they are now telling us that wako steady, wako tayari kutake William Ruto home, because now William Ruto anaenda kinyume na matarajio ya Wakenya.
and Gen Zs, because huyu jamaa alikuwa na win wakati support ya hao vijana, but now hakuna utofauti saizi na ile wakati wa regime ya Uhuru Muigai Kenyatta. Unaona watu wangu, sikiza.
Asante sana kwa majina ni Dennis Wanjala. Mimi natoka sehemu za Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward. Mimi kitu ya kwanza nataka kuongea hii. Sisi nimemuona Rais William Samoei Ruto na His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga. Na mimi niliwaambia hawa watu wawili ndio wanaendesha serikali. Watu wengi wamenipiga vita wakisema mimi ni mkabila. Mimi nataka kusema hivi na niseme open. Huyu mzee anaitwa Raila Odinga alifanya Kalonzo Musyoka nywele kaisha kwa kichwa. Kalonzo ana kipara sababu ya Raila. Na tutaongea hapa ukweli. For good 15 years Kalonzo has been supporting this mzee. Huyu mzee amepewa nyama, amewekwa kwa mdomo, amesahau Kalonzo. Saa hii anasema ati William Ruto ni mdogo wake, ni ndugu yake, ni damu moja kutoka Nyanza. I want to tell the people the truth. Hata sisi kama jamii ya Western, we have suffered for the longest time because of Raila Odinga. Nimemuona kijana mwingine anaitwa Gaucho, mimi namuichokora. Mimi nataka kusema hivi. We the people, the Kambas, Luhyas, and other tribes, we are going to unite to make sure that William Ruto goes one term. Na mimi nilisema Raila Odinga asifikirie atakuja kwa hii mrengo, ashikane na ndugu yake tuwapeleke nyumbani. Nikisimama hapa mimi nikiongea maneno ya jamii yetu, watu wananipiga wakinipigia simu ati mimi ni mkabila. Mimi nataka kuambia jamii yetu, especially our people and our community from Western region, it is high time to wake up and see the way forward. We have suffered for the longest time, for 40 years. Somebody told us that we are going for Canaan. In 2002, this man rose. Akasimama hapo, akasema tunaenda Canaan. Sisi Waluhya, mtoto wetu Wamalwa akakufa. Canaan tukaisahau. 2013, when Uhuru Kenyatta was coming in, huyu mzee anaitwa Raila Odinga akatuambia hapana, tumfuate atatupeleka Canaan. Kweli tulimpigia kura, akaingia broad based government. Alituletea nini? Akatuletea zero. Kwao akapeleka uwanja ya ndege tu hivi juzi Uhuru ameungana saini na William Samoei Ruto. Sasa ukiangalia maendeleo imeenda wapi? Imeenda Nyanza. Mimi nikiambia Waluhya from Busia, Kakamega, Vihiga, Bungoma kuwa lazima tuungane, kaunti zote tano tuungane nyuma ya mtoto wetu George Natembeya. Watu wananiambia mimi niache kuongea maneno ya kuungana ya Waluhya. Mimi nataka kuambia jamii yetu tuachane na mtu anaitwa Raila Odinga. Huyu mzee ni tapeli mkubwa. Yeye kwanza ndiye saa hizi juzi mumeona finance bill ambayo inatengenezwa, mtu ambaye ameweka kichwa yake kwa hiyo finance bill ni Raila Odinga. Na ukiangalia juzi ameenda na William Ruto kule Homa Bay, akadonate shamba. Hiyo shamba ni ushuru yetu inaenda kumulipa. Raila Odinga anataka sisi tulipwe na pesa ya, sisi tukue tunamlipa. Amedonate shamba. Raila Odinga amepewa pesa na ushuru yetu, pesa ambayo sisi tunaifanyia kazi kwa makampuni, tukikatwa Raila Odinga anajibenefit na broad based government. Ati tukiongea hivi sisi ni wabaya. Kama wanasema hivi ati Raila Odinga alidonate hiyo shamba for free, watuonyeshe title deed ya hiyo shamba. Serikali ichukue hiyo shamba ikuwe na title deed na watu wataingia kwa hiyo wasilipe. Raila Odinga should stop maintaining us, my friend. We know this mzee, huyu ni broker wa kawaida, tumemjua na tumekuonea 18 round hii. Hatutakukubalia hata kidogo. Saa hii vile tunaongea na nyinyi, hii finance bill imetenge ofisi ya Raila peke yake. Ofisi ya Raila pale Harambee, pale Upper Hill imetengewa 4.2 Billion, 4.2 billion katika capital hii. Mzee mmoja tu ametengewa 4.2 billion, na ni mzee wa 80 years ametengenezewa 4.2 billion, mzee wa 80 years. Na bado nikiambia watu maendeleo inaenda Nyanza. Eh? Juzi mumeona wakisema soko wanatengeneza ya 2 billion, soko ya Nyanza tu pale Homa Bay kule Siaya. Siaya imewekwa 2.2 billion. Nikiambia jamii yangu Waluhya, huyu mtoto wetu Natembeya huyu anaposimama akisema tuungane, anajua umuhimu wa kuungana na tumshikilie mkono. Wanamupiga saa hii vita. Juzi nimeona kumbavu mwingine anaitwa Wakoli ati ana lecture na atembea. Umetumwa na another Barnaba called Wetangula. Mimi naambia jamii yetu ya Western, I want to insist this. Natembeya is not fighting for himself. Natembeya is fighting for the large community of Western region. Ukiona mtu anamangamanga huko anaongea vibaya kuhusu Natembeya na ni Mluhya, huyo alikuja na baba na baba yake ni Mjaluo. Mimi nasema hapa ukweli. Unajua mimi ninajua wale watu hawataki Natembeya sahi. Mimi nawajua. Sababu hii influence Natembeya nayo akisema Waluhya tuungane, watu wengine watakosa formula. Kama huyu mzee wa 80 years atakosa formula. Atakosa formula. Yeye ndiye ametuendesha 2027 akatuendeza maandamano. 2013 akatuendeza maandamano. Hata mimi sijajua kupiga kura. Eh? Mimi nikaanza kumpigia kura, bado language ni hiyo. Nataka kuambia watoto wetu wa Luhya tusimame nyuma ya George Natembeya. On Saturday, I want to announce today, and I want to tell the people of Busia to prepare next Saturday. George Natembeya will land in Busia. Tutaanzia kule Mungore, tukuje hivyo Matayos. George Natembeya will land in Busia. Nyinyi watu wa Busia muko tayari kureceive kiongozi ama mnangoja tena huyu broker waletee umaskini? Busia is the poorest county in Western region. Why? Because they voted for this mzee. And we will not allow the people of Busia now to mislead, mtu akuje kuwadanganya again. Hatutakubali. Hatutakubali watu wa Busia tena kudanganywa. Wameishi kwa umaskini. It is high time 2027 the development under the leadership of George Natembeya will go to Busia. On Saturday tutakuwa huko na tutatembea constituency zote za Busia. Natembeya atakuwa huko. So wale wanasema Natembeya sijui ni tribalist, you can go to hell, my friend. We don't care whether you say it's a tribal, whether you don't say it's a tribal, my friend. We are going to start with our community before we go out. So I want to encourage Natembeya to stand firm the way you stood firm in Bungoma, Kakamega, Vihiga. Now it's time to go to Busia on Saturday and show the solidarity of our people coming together. Sisi hatutakubali tena jamii yetu kuchezewa game ya propaganda. Mimi kama Dennis Wanjala, I'm going to put a meeting here in Nairobi for the Luhyas. Mimi hata mtu akiniambia mimi ni mkabila, yes, I agree. Nitakuwa na mkutano ya Waluhya hapa kwa hall to discuss the way forward. Also I have nimeongea na viongozi wa kutosha. Mimi sitakubali jamii yetu tena kunyanyaswa kutoka, tunataka jamii yetu itoke kwa ulindi la umaskini. Sasa mimi nataka kuambia wale watu wanafikiria ati hii broad-based government inawasaidia. It's a big lie. It's a big lie. Hii broad-based government ni ya kusaidia Wakale na kusaidia Wajaluo. Hakuna, sisi kama jamii ya Western side tumesahaulika. Nionyeshe mradi moja ya 2 billion, 1 billion katika Western. Sisi tuliamka asubuhi tukampigia Raila Odinga kura 2013. Mimi nakumbuka hata 2013 nilikuwa shule, sikuwa napiga kura.
I was in school 2013. Mimi nauliza, kura ambayo Waluhya walipiga wakapigia Raila Odinga, maendeleo iko wapi? Mimi nauliza tu. Saa hii tulipiga kura 2017, maendeleo ya kura ya Waluhya katika Western Region, mi nauliza huyu Raila Odinga iko wapi? Kura ya 2022 ambaye hii ya William Samoei Ruto, kura ya Waluhya walipigia Raila Amolo Odinga. Ninauliza, vile umeingia kwa broad based government, maendeleo ya Western iko wapi? Mimi nataka kumupea onyo huyu mzee. Wewe umetuzoea kwa muda mrefu sana. Mimi ndamnyorosha, siwezi muhurumia. Wewe umetuzoea. Sisi tunakupigia kura, unapeleka maendeleo kule Nyanza. Jamii yetu tumelelewa na baba wa kambo kwa muda mrefu. Mungu ametusaidia, tumepata baba yetu ambaye anaitwa George Natembeya. George Natembeya, huyu ndio baba. Huyu tu ndio atatupeleka Canaan. Hii Canaan yenye tumeona ya 2027 iko na matunda, iko na asali, na mwenye atatufikisha huko ni mtu mmoja anaitwa George Natembeya. Hata kule Israel kulikuwa na Musa. Huyu Musa alianza kuambia watu anawapeleka Canaan. Musa akaanza safari. Musa ni Raila Odinga. Akaanza safari. Safari akaenda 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 akaenda. Akafika mahali Mungu akamwambia, enda kwa mlima, utaonea Canaan kwa umbali, utafika Canaan. Huyu Raila Odinga hakuwahi fika Canaan for 40 years, alikufia kwa mlima. George Natembeya amechukua ushukani sasa. Canaan tunaimalizia. Na mimi I want to promise the people of Western Region, Canaan tumeshaiona, Canaan tunafika, ingawaja kuna viziki ambazo zinampinga George Natembeya. Hizo viziki Mwenyezi Mungu ashazitoa. Canaan tutafika. George Natembeya kuna matunda na asali, atatufikisha na tukule hiyo matunda. So nataka kuambia watu wa Busia, on Saturday mjipange, tutafika hapo by saa 3 tunaanza rally. Asanteni sana na Mungu
Last point nilikuambia kwamba Simba Arati speech bado inaendelea kufight William Samoei Arap Ruto up to now. Because those days huyu Sylvanus Osoro, a member of parliament in Kisii, bado alikuwa close ally wa William Samoei Arap Ruto. And Simba Arati was confronting, na hii iliweza kuleta vurugu, a fight between Simba Arati and Sylvanus Osoro. Sikiza.
Wakikuyu wameongoza kwa miaka 35. Tena mtuambie kwamba tugeuke tena tupee Mkale kwa miaka 10. Hapana. Biashara kama hiyo hatuwezi. Mheshimiwa Ruto, huwezi tembea hapa Kisii. Osoro kaa, hiyo hiyo ni ndogo bwana. Osoro kaa. Kaa Osoro. Kaa chini. Kaa chini. Kaa, hiyo biashara naijua mzuri bwana. Wewe wacha. Kaa chini. Mheshimiwa Ruto, huwezi kuja Kisii. Sisi kama Wakisii hatuwezi kuwa kwamba watu ambao unatembea nao, it's not our face. Unatembea na wezi, wash wash. Hawa watu ndio unatembea na wao around. Unataka tufanye nini?
And that's why nakwambia kwamba William Ruto will be a one-term president. So guys, let me know from the comment section your thoughts. Allow me to end from there. I'm Raipenda Evans. Siku njema. Bye bye.